Haleluya. Na kusalimia katika jina zuri la Yesu Kristo. Funika macho yako niombe. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Wewe ni mwema mno, mwaminifu na Baba yetu. Uaminifu wako ni mkuu, matendo yako yanatisha kama nini. Wewe ni kila kitu kwetu. Kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu nimeomba. Amen. Fungua kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 18. Mwanzo mlango wa 18. Mwanzo mlango wa 18 mstari wa 13. Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sara akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sio, umecheka. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tutakuwa tukiangalia, Bwana anataka aseme na wewe juu ya kicheko au kucheka. Kucheka sio neno, sio msamiati. Yaani kwamba inatakiwa tuanze kucheka ni nini? Ukimwambia kucheka ni nini, utamkuta mtu atasimama ataanza kucheka, atasema kucheka maana ndio hivi unavyoniona. Kwa hiyo kucheka kila ni sio msamiati. Kucheka huwa kunachipushwa na vitu vingi. Lakini viko vicheko vya aina mbalimbali. Viko vicheko vya aina mbalimbali. Viko vya mtu kujicheka mwenyewe, viko vya mtu kuchekwa, na viko vicheko vingine ambavyo kicheko cha mwanzo kinabadilishwa. Sasa tumesoma habari ya kwamba Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona mkeo Sara amecheka? Hili ilikuwa ni Mungu anamuuliza Ibrahimu. Ibrahimu ambaye ametembea na Mungu vya kutosha sasa. Sasa hivi haitwi Abrahamu, anaitwa Ibrahimu. Amemwona Mungu akibadilisha jina lake. Lakini tunaona kwamba sasa Ibrahimu Mungu anamuuliza, mbona mkeo Sara amecheka? Kukawa na mahojiano pale ya muda kiasi. Tunamwona Sara naye anasema sikucheka. Hebu tuangalie kwa nini Sara alicheka. Kuna wakati mwingine ukienda haraka haraka unaweza kuwa mtu wa kuhukumu yule ambaye ni hodari ukamwona ni dhaifu. Lakini kwa nini Sara alicheka? Jambo la kwanza, alikuwa ameisubiri ahadi kwa miaka 25. Fikiria umesubiri hicho kitu mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 10, miaka sasa ni 25. Halafu na umeweka nadhiri, umeomba, umelia, umefanya kile unachokiweza. Tunaona hicho ilikuwa sababu ya Sara kucheka. Inawezekana alikuwa amekutana na wahubiri mbalimbali waliofanya huduma mbalimbali ambazo wengine mbele yake walipata, lakini yeye hakupata. Sasa anaambiwa Sara, utapata mtoto. Tena wakati huo Sara yuko nyuma tu ya hema, anasikia watu ambao wanakula chakula. Hii inawezekana wana stiki zao kwenye midomo, wanachokonoa chokonoa nyama mle. Akajua hii nafikiri ni nyama tu hii ndio inasababisha waseme mtu akishashiba Kwa nini asiseme? Lakini kutangazia ya kwamba kiangazi hiki ni kiangazi cha kicheko. Jiandae kucheka, lakini jiandae kuchekwa pia, kwa sababu huwezi ukacheka bila kuchekwa. Lazima Mungu atengeneze kituko kitakachosababisha uchekwe. Sara kilitengenezwa kituko cha kutokupata mtoto. Wana ahadi kila kitu, wana kila kitu nyumbani mwao, wana mifugo, wana ng'ombe, wana kila wanachokihitaji, lakini hawana mtoto. Kituko kimetokea. Kwa hiyo Mungu anaweza akasababisha kikatokea kituko katika maisha yako. Kituko hicho kinaweza kuwa ni ugonjwa, kituko hicho kinaweza kuwa ni madeni, kituko hicho kinaweza ikawa ni kukataliwa, lakini kituko kikitokea watacheka, lakini kuna kicheko cha mwisho. Visikuvuruge vicheko vya sasa, kuna kicheko kinakuja. Kile kicheko kitavimeza vicheko vyote. Watumishi wa Mungu, jambo la pili lililosababisha Sara akacheka, yeye alikuwa ni mama mkongwe. Ni mama aliyekuwa mkongwe, kwa sababu ni mama mkongwe, neno mkongwe linafahamika. Mama ana miaka 89 na baba ana miaka 99. Ni wakongwe. Sayansi ya wakati ule na ya sasa, unajua wakati wa zamani watu walikuwa tunaweza kusema walikuwa ndio wagunduzi kuliko leo. Sisi tunapitia mambo walioyagundua wao. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba sayansi ya mtu juu ya mwili wake ilikuwa inasababisha acheke. Watumishi wa Mungu, sayansi inapoishia ndipo mwanzo wa Mungu kufanya. Ukisoma hata wakati mwingine, yani Mungu na wanasayansi huwa kama wanapingana, lakini hawapingani. Mwanasayansi mwenye asili ya Mungu ampingi Mungu, wala Mungu haipingi sayansi. Isipokuwa unapokuwa huna Mungu, kwanza ni inaita mpumbavu, anasema nini? Hakuna Mungu. Kwa hiyo lazima atakuwa na akili lakini yenye mapungufu yake, kwa sababu mwanadamu wa akili kabisa aseme mwanadamu alianzia kama nyani, kwanza hata akili haikubali. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sababu ya pili ni umri, ukongwe. Bado nikueleze, kuna vitu ambavyo umepitwa navyo, Mungu atakwenda kukupa. Usiseme haitawezekana, Bwana anaweza. Lakini watumishi wa Mungu, jambo lingine ambalo lililosababisha Sara acheke, tayari alisharidhika, kwa sababu tayari ameshampata Ishmaeli. Ishmaeli ameshazaliwa, yuko humo ndani, hata kama hapendwi na Sara, lakini ameficha aibu katika familia yao, wanakumtuma. Kwa hiyo kile kitendo cha Ishmaeli kuwemo mle nyumbani kilisababisha Sara acheke. Bwana alishasema tutakutoa mtoto. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hakuna mbadala. Mungu ana kitu cha kwako, sio kitu cha kuazima. Bwana ana jambo la kufanya, hata kama mmeazima leo, lakini kuna kitu cha kwako kinakuja. Lakini jambo la pili tunaweza tukasema hivi, Mungu anakijua kicheko cha watesi au adui zako. Tumeona juu ya kicheko. Mungu anakijua kicheko cha uadui au watesi wako. Tuangalie kwenye kitabu kile cha Samueli. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, nitasoma ule mstari wa 6 na wa 7. Ila mwenzake humchokoza sana, hata humsikitisha, kwa sababu Bwana amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Watumishi wa Mungu, kicheko tumeona hapa ni habari ya watu wawili, Penina pamoja na Hana. Maandiko yanaeleza ya kwamba haielezi moja kwa moja ni kicheko, lakini ni lugha inayotafsiri kicheko. Kicheko wakati mwingine watumishi wa Mungu anaweza sikucheke. Nafikiri nyie kina mama mnafahamiana. Anaweza akakutazama jicho lakini ukasema yeye amenidharau kupitiliza. Kanidharau, ameniweka kila kinacho. Kwa hiyo hata huyu tunayemsoma habari zake hapa, Biblia inasema ya kwamba ila mwenzake humchokoza sana. Ukitafsiri kumchokoza sana pia inaambatana na kumcheka, kumbeza, kumdharau, kumwona si kitu. Huyu alikuwa anaitwa Hana, anamchokoza sana. Halafu bahati mbaya sana, kila mwaka walikuwa wenzetu wa Wayahudi walikuwa lazima waende mara mbili, mara tatu, lazima wafike huko. Sasa na huyu Penina anapogundua ya kwamba Hana anatarajia kwenda kumwabudu Mungu huko, basi nyakati zile ndio alikuwa anaongeza kicheko kiasi kwamba Hana anavyoenda Yerusalemu anasindikizwa na maneno ya kejeli ya nani? Ya Penina. Watumishi wa Mungu, Mungu anajua kicheko cha watesi wako. Waruhusu, na Mungu huwa anaruhusu wacheke. Lakini asubuhi hii ya leo Bwana anataka kusema na wewe. Utajicheka wewe, watakucheka watesi wako, lakini Mungu atakimeza, atameza vile vicheko vya wote. Na kisha vimeza vile vicheko vya wote, sasa badala ya kicheko kinabadilika kuwa utukufu. Tumeona hapa watumishi wa Mungu kuchekwa, Mungu anavyoweza kufahamu kuchekwa. Tuangalie pia kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 21. Kicheko cha watesi. Mwanzo 21. Mwanzo 21 mstari ule wa 9, 21:9, maandiko yanasema hivi: Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu, akamfanyia dhihaka. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu, akamfanyia dhihaka. Watumishi wa Mungu, neno dhihaka bado unaweza kuita ni kicheko hivyo hivyo. Sijajua ilikuwaje, lakini kwa mama mwenye nyumba yake, halafu yupo mtoto kazaliwa hapo ambaye si katika njia ambayo sio nzuri sana. Sasa Sara akamuona yule akamdhihaki. Sentensi akamdhihaki inachanganuliwa kwa maneno mengi. Kwenye lugha ya asili iliyoandikwa kutoka, ambayo tumetafsiri kupatikana na Biblia yetu ya Kiswahili hapa, neno dhihaka lilikuwa ni neno linalokuwa anamuonyesha sasa huyu Isaka aliyezaliwa, tunamwona huyu Ishmaeli anamfanyia dhihaka, ana kama mdoli hivi. Yaani ni dhihaka iliyopitiliza. Anakaa kama kamdoli. Hebu fikiria, kuna lini imeshawahi kuonekana kama kamdoli? Kuna wakati mwingine hata mtu anamwambia angalia alivyovaa, hata nguo yake ilivyo. Yaani kuna watu wengine, yani wasoge, yani mwingine anaweza akakataa kununua nguo ile kwa sababu tu wewe umenunua. Ni kwa sababu alikuona akasema kama kanini? Kama kamdoli. Sasa umevaa suruali yako vizuri umetoka, lakini mzee, I see suruali bwana. I see mimi sitanunua tena. Bwana Matu, hii suruali sinunui bwana. Angalia ilivyokuwa kwenye mwili wa yule mtu. Kwa wanaume sio sana, lakini kwa sisi ni watawala. Mungu ametupa kutawala nchi yetu ya Tanzania, na lakini tunafahamu sana kudhihaki. Na hakuna kitu kibaya kama kudhihakiwa wakati, yaani kitu kibaya kudhihakiwa. Kwa hiyo Sara yani yule Hajiri akamdhihaki.
Hata yule Ishmaeli akapewa tabia na mama yake ya kudhihaki, ya kucheka. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa kicheko ni familia nzima wanakucheka, sio wewe tu. Unaweza familia nzima inakucheka. Na wakati mwingine wakikucheka sana, unaweza ukafika ukafikiri hata kuku wao wanakucheka. Na unaweza ukafika ukafikiri hata mbwa wako wanafanyaje? Mbwa wao wanakucheka. Angalia nao nipigia kelele. Baba mwenye nyumba yani wewe ni wa namna hiyo. Kwa hiyo sasa fikiria familia ya namna hii, unaishije? Sara yukoje katika familia? Ndio mama mwenye nyumba anachekwa kuanzia Hajiri, tunakuja mwenyewe nani? Huyu bwana Ishmaeli, wote wanadhihaki. Watumishi wa Mungu, asubuhi ya leo kuna tangazo. Mungu anakijua kicheko cha adui zako, anakijua kicheko cha watesi wako. Lakini sio hivyo tu, watumishi wa Mungu, kucheka sio. Tuangalie kitabu kia Injili ya Luka mlango ule wa 22. Luka 22 mstari wa 63. Luka 22 mstari wa 63. Maandiko yanasema hivi: na wale watu waliokuwa wakimshtaki Yesu walimfanyia dhihaka wakampiga. Na wale watu waliokuwa wakimshtaki Yesu walimfanyia dhihaka wakampiga. Hapa mwandishi anaeleza jinsi ambavyo Yesu alipokuwa ameshabeba msalaba, kisha vuliwa nguo, yuko nusu uchi, kapigwa vya kutosha usiku kucha. Kwanza mwili wake, mwili una njaa, usiku kucha katembezwa tembezwa, yumkini ndani ya ni gesi zimejaa mwili mzima, vichomi iko kila eneo. Maandiko yanasema hivi, ndipo wakamdhihaki waliokuwa wanamshtaki. Kumdhihaki wakawa wanamcheka. Wakati wanamcheka na kumdhihaki, unafikiri alijisikiaje? Asubuhi ya leo hujaanza kudhihakiwa wewe. Mwokozi wako alidhihakiwa. Mwokozi wako alitembezwa nusu uchi. Tena katikati ya afadhali ya sisi kitembezwa nusu uchi, siambia nani yule, kabila gani yule. Lakini yule tunayemwambia ametembezwa uchi ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Mwandishi wa kitabu kile cha Injili ya Yohana anamtaja hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Mungu. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Sasa vile vilivyofanywa na yeye ndio vinamdhihaki. Wakati wanamdhihaki pale, unafikia jisikiaje? Ukiangalia vizuri, wakati dunia na watu wanamdhihaki, jua liliona aibu, mwezi ukaanza kufifia, kutokutoa mwanga vya kutosha. Mungu anajua lugha na sauti za watesi wako. Hebu tuangalie tena kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 9:24. Mathayo 9 mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: Yesu alipofika nyumbani kwa yule mjumbe, aliona wapiga filimbi na mkutano wakifanya maombolezo. Akawaambia, ondokeni, kwa maana kijana hakufa, amelala tu. Wakamcheka sana. Bwana asifiwe. Tunarudi tena neno kucheka. Biblia inasema walifika mahali ambapo kuna mtu amekufa. Alipokuwa amefika, watu wamemzika mtu pale. Alipofika akasema, ondokeni, huyu hakufa, amefanyaje? Amelala. Anasema wakacheka sana. Kumbuka, wanaocheka sana ni, fikiria mashine tatu. Kwa mfano hapa tukicheka hapa sana ni wastaarabu, tumekusanyika wastaarabu.
Lakini pale majamaa wanaobugia unga yako pale, wanaovuta bangi wako pale, wale waliojikinai wako pale. Walichekaje? Walimchekaje huyu Bwana wetu? Walicheka sana. Na wanavyocheka sana, kumbuka wanacheka kicheko sio cha furaha, kicheko cha kejeli. Kwa hiyo Yesu alimcheka sana. Sasa watumishi wa Mungu, wakati tunaangalia hapa kicheko chako au kicheko chako au cha watu sio cha mwisho. Hebu tuangalie, turudi tena kwenye Zaburi. Turudi kwanza, turudi Mwanzo. Kicheko chako sio kinachoweza kikamaliza hayo yote. Hebu tuangalie kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 21, tusome ule mstari wa 6. Mwanzo 21 mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi: Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. Bwana asifiwe. Tunarudi kwamba kicheko, hata ukijicheka wewe, wakikucheka watesi wako, bado Mungu ana kicheko. Bado Mungu anabadilisha vicheko vingine vyote. Na kicheko cha Mungu kina sauti kubwa, kinavimeza vicheko vyote. Hapa tumeona juu ya huyu mtu tumeona huyu ni Sara, ana ule mstari wa 6 unasema, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko. Lakini mlango wa 18 tulikosoma, Biblia inasema akacheka. Akasema, hivi kweli mimi itawezekana? Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukajicheka wewe, wakati mwingine ukajifikia mahali ambapo pakakutengenezea mazingira hata wewe ukajidharau. Mtu mmoja alisema hivi, duniani watakuwa, yani duniani hapa palipo, hata wakikudharau wote wala haina nguvu. Nguvu itakuja kujitokeza ukijidharau wewe, ukijicheka wewe, ukijisema vibaya wewe. Basi nakutangazia kiangazi kijiseme vizuri. Sisi ni mali halisi ya Mungu. Tena Mungu aliumba mbingu na nchi. Maandiko yanasema ya kwamba na kila silaha haitafanyaje? Haitafanikiwa. Sio mimi nayesema, ni yeye. Halafu anasema ya kwamba watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia ngapi? 7. Sio mimi anayesema, ni Mungu wako. Kwa hiyo ni vizuri ujiseme vizuri, jitamke vile ulivyo. Ukijitamka vile ulivyo, ndivyo hata wengine watakusema vile ulivyo. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa wewe ndio unasababisha matatizo, unajidharau. Lakini nataka nikutie nguvu kwamba Sara akasema nilijicheka, lakini Mungu kicheko changu hakukifanya Mungu kiwe hatima yangu. Amenibadilishia kicheko. Sasa nina kicheko cha Mungu. Ninacheka mimi, hata wengine watacheka pamoja na mimi. Hapa pana maana nyingi tu, kucheka, kufurahi pamoja naye. Hii inawezekana. Hata wakati Sara anacheka, anatema mate, watu walikuwa wanacheka, jamani, kibibi hiki nacho kimepata ujauzito kuzeuzeu, kina miaka mingapi? 90 na ngapi? 89. Kinapita mtaani na kikopo chake. Walikuwa wanacheka. Wana kibibi. Yaani watumishi wa Mungu kulikuwa kuna vituko. Kama wewe fikiria leo kale kazee kule kijijini kwenu ambao kamebakizwa kwenye kijiji kile kama mbegu. Sasa ghafla unakuta kama mjamzito. Pata tu picha hiyo. Kule vijijini kwetu hata majina yanabadilika. Mzee anaitwa mama fulani, mama fulani, baadaye wanaita Mng'anzagala. Baadaye wanamuita Mhafiwa. Baadaye wanaita Looka. Baadaye yaani kuna majina mengi tu. Sasa kale kamng'anzagala unakuta kanakuja na tumbo lake hicho. Hata mimi mchungaji wako nacheka. Haleluya. Kwa hiyo anasema watacheka. Kila atakayeniona atafanyaje? Atacheka.
Na ni kweli walicheka. Lakini wacheke, lakini yeye anasema chekeni, hiyo 90 ndio Mungu ametenda kitu hapo. Kuna jambo amefanya. Ewe ajuza, Mungu akupe kicheko. Wewe unayehisi umechelewa, Mungu akupe kicheko. Kama unahisi umechelewa kujenga, kusoma na kadhalika, Mungu akupe kicheko. Nakumbuka mimi wakati nikiwa pale Moshi nasoma, wakati nachukua bachelor, tulifundishwa na binti mmoja alikuwa anatoka chuo cha nafikiri ni kule Kenya. Sasa waliosoma siku hizi ni mabinti kama binti zangu tu. Basi alikuwa anafundisha somo la kompyuta. Sasa na kompyuta, achana na leo kompyuta, kila mtu smartphone ni kama nusu ya kompyuta. Wakati ule hatukuwa kabisa, tuko gizani kabisa. Na mimi nimefika pale na miongoni mwa lile darasa ni miongoni mwa watu wazima. Basi yani kila kitu, kwanza nimechelewa siku moja, wakati yani nimechelewa katika kila kitu, hata akili yangu imechelewa. Basi anapita pita pale, anafundisha kompyuta yake hapo, anafika pale, baadaye akanikuta mimi anachokifundisha ni tofauti na anachokifanya. Alikasirika, akapiga mikono hivi. Na nyinyi wazee wengine mlichelewa wapi kusoma? Aliniumiza kwa sehemu fulani. Nikasema hivi, jioni sitapenda kama huyu lecturer anisemee hivi. Ni afadhali nirudi kabla kanisa, yani nijirudie mapema tu, wasijue kwamba mchungaji amefanyaje, mambo yamemfua huko. Basi jioni tukafika kwenye ibada zile za jioni, wakasema mahitaji, mimi nikanyosha. Hitaji lako nini? Mimi nikamwambia Bwana, ninaombeni. Ni Mungu tu atakayenifanya kesho niendee kubaki hapa. Naomba mniombee. Maki naangalia kesho yake yule mama binti yule wa Kijaruo, mweusi wa kutosha tu, lakini ni mkorofi ambaye kabobea kwenye ukorofi. Basi tulipoomba sasa, wenzangu nilikuwa ni miongoni, sio mimi ndio nilikuwa mkubwa kuliko wote, lakini tulikuwa tunaelekeana. Basi kila mtu akasema, sasa kama wewe umekata tamaa namna hiyo, nani tena? Tulikuwa tunakuona mwenzetu kama angalau. Basi walipoomba kwa ajili yangu, tatizo la ile laptop yangu kwanza ilikuwa ina virus. Halafu ilikuwa kuna button zingine hazifanyi kazi. Na tulikuwa tuko kwenye somo la statistics, mambo ya haya ya takwimu haya. Wote mnafahamu kwenye mambo ya kompyuta, kwenye mayo ni ngumu. Kumbuka sio tunajifunza kuitumia kompyuta. Wanajua kompyuta umeshajifunza huko. Kwa hiyo sasa umekuja hapa sio kujifunza kompyuta. Basi siku ikafika. Wameshaniombea. Mungu lazima asababishe kicheko. Kicheko cha yule binti wa kutoka Jomo Kenyatta kule Nairobi aliyenicheka jana. Sasa na mimi nimeingia. Halafu bahati mbaya akaniambia, ninyi wazee wazee mtakuwa mnakaa hapa mbele ili nisiwe na kazi ya kusogea sogea kuende kule nyuma na kurudi. Fikiria uso kwa uso na mtu wa namna hii, unajisikiaje? Basi na mimi nikafika pale, naanza kuangalia, nikaambia kila haya mambo aliyenituma nije kusoma huyu mtu. Basi najilaumu laumu, nikakaa. Nataka nikwambie kicheko cha watesi wako sio kicheko cha mwisho. Basi nikiwa nimebaki pale sasa, tukaanza. Nafikiri wote mnajua, unabonyeza haya, nini, unabonyeza tena. Basi ndio maelezo, sio anafika na kubonyezea mtu. Tunaenda enda hayo ma statistics ni hayo ni yana mpaka uweze kutoka ivitoke nani hivyo mnaita viduara vile au mihimili, ni mchakato wa muda mrefu. Basi tunaenda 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 tunaenda, huku nina wasiwasi. Baadaye tuna click ili uweze kuona nini ulichokifanya katika mwendo wote huo mzima. Nilipo click nikajishtuka mwenyewe. Nikaona imetoka zile keki keki vizuri tena na rangi rangi zake. Basi alipofika kwa akasema well done. Darasa zima wakashangaa, na mimi mwenyewe aliyekuwa amenicheka jana anasema well done. Hallelujah. Kwa hiyo adui yako Kicheko cha adui yako sio mwisho. Kicheko cha kujicheka wewe sio mwisho. Usijidharau. Hebu kiangazi hiki Mungu akufanyie kicheko. Kiangazi hiki Mungu abadilishe kile ambacho watesi wamekiweka, Bwana kibadilishe. Lakini watumishi wa Mungu, sio hivyo tu. Kuna Samueli mlango ule wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Kicheko. Tumemwona Penina pale. Hebu tuangalie Samueli mlango wa kwanza mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi. Akasema, "E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu wakati wote atakapokuwa hai." Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu, tumeona jinsi ya Penina alivyokuwa amemcheka sana Hana. Alivyokuwa tena Biblia inasema akamchokoza. Kwa hiyo hata ungelichokoza usipate shida. Basi amechokozwa, amechokozwa. Kumbe wakati amechokozwa anamtaka watu watakao kutupia maua. Wale wale waliokuchokoza lazima ndio wabebe. Wasi unaona mtu anatangulia anatupa maua hivyo. Basi na Mungu anategemea afanye kitu cha namna hiyo. Tunaona jinsi ambavyo sasa huyu anasema anasimama kwa Samueli. Aliposimama kwa Samueli, watumishi wa Mungu, nikiitafakari habari hii ni habari ya ajabu. Kwanza anasimama kwa Samueli aliyekuambia wewe utakuwa mlevi mpaka lini wewe? Sawa? Alipokuwa akiombaomba pale akasema jamani nyinyi, akamfikiri amemdhania ni Hana kwamba ni mlevi, amekunywa zake, kumbe amesema ana uchungu, amemimina moyo wake kwa Bwana. Sasa wakati huo amemimina moyo wake, ni Eli anapopita akamwambia, enyi wanawake nyinyi mnakunywa kunywa vipombe vyenu mpaka mnakuja kwenye ibada hapa. Angalia mnavyotusumbua. Angalia. Lakini leo tunamuona anasimama mbele ya yule aliyekuwa anaambia, nafikiri mtumishi wa Mungu unanikumbuka. Yule aliyekuwa nafikiri mlevi ndio mimi. Na sasa ndio Bwana amenipa furaha yangu. Anasema nimempa mtoto huyu siku zote. Ukiangalia vizuri kwenye Biblia, huyu Penina alikuwa na watoto. Ana watoto wa kutosha tu. Lakini humuoni kwenye kitabu cha Samueli mtoto hata mmoja hata jina lake. Lakini tunaona Samueli ni jina ambalo mpaka leo ni miongoni mwa watu wakuu katika taifa la Israeli. Yaani ambao kwenye mambo ya imani ni miongoni mwa watu, pia ndiye mwanzilishi wa kusema watumishi wa Mungu haitoshelezi tu wawe wanasimama, lazima wasome. Ukiona Samueli ndiye mwanzilishi hata wa vyuo. Ukisoma hata kwenye nyakati zile walipokuwa wameenda kusema mahali hapa wana wa manabii, neno wana wa manabii ilikuwa ni vyuo vilivyoanzishwa. Kwa hiyo tunamwona Samueli ni yule mtu ambaye ni matokeo ya kicheko. Kicheko kilisababisha kumwomba Bwana. Na alipomuomba Bwana, Bwana akampa nani? Samueli. Kwa hiyo Bwana, kicheko cha maadui zako sio mwisho. Bwana akarudisha. Kila mtu nafikiri Penina baada ya kuwa, ukisoma habari za Hana, baada ya kumtoa Samueli kwenda nyumbani mwa Bwana, alipata watoto wengine wengi tena waliozaliwa. Lakini hebu fikiria, kuna wakati mwingine mvua hazinyeshi katika taifa la Israeli. Wakati mvua hazinyeshi katika taifa la Israeli, tunaona Hana pamoja na Penina. Sasa mvua hazinyeshi. Hana anambia twendeni tukamwambie mwanangu Samueli, make ndiye alikuwa ni wakati ndiye muamuzi wa nyakati zile. Tukamwombe Mungu atupe mvua. Yule aliyekuwa anamkorofisha na anakuja kunyenyekea kwa ajili ya huyu mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, nikutie moyo, nirudie tena kukutia moyo kwamba Ahadi ya Mungu lazima itatimia. Hebu tuangalie kitabu kile cha Luka mlango ule wa kwanza. Luka mlango wa kwanza. Luka mlango wa kwanza na mstari ule wa 36. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 36 nitasoma. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Watumishi wa Mungu, tunarudi tena, huyu ni Elisabeti. Huyu ni miongoni mwa watumishi wa Mungu waliokuwa wanatumika sana madhabahuni pa Bwana. Sasa maandiko yanatueleza ya kwamba, maana yangu nataka kusema kwamba kicheko chako au cha kujicheka au kujidharau sio cha mwisho. Bwana ana jambo la kufanya. Ukimsoma habari ya Elisabeti, huyu alikuwa ni mama mkongwe naye. Hawa tunawasoma katika Agano letu hili Jipya. Alikuwa ni mkongwe. Na ukisoma vizuri, Elisabeti hatajwi sana, lakini anatajwa Zekaria. Anatajwa Zekaria kwa sababu hata malaika alipomtokea mle hekaluni akihudumu, akiambia utapata mtoto, alicheka, alisema haiwezekani. Mpaka alipata adhabu wakati wote wa ujauzito wa huyu Yohana Mbatizaji awe bubu na kiziwi. Ni kwa sababu gani? Haiwezekani, nimechekwa, ninaingia nyumbani mwa Bwana kwa shida. Hata zamu ikifika, zamu naanza kujifikiria nitaendaje kufanya zamu mimi, kwa sababu ya kicheko kinachonitawala. Kwa hiyo akawa na vitu vya namna hii. Sasa fikiria, wanakutana na Mungu, anamwambia utapata mtoto. Akamwambia mimi sikuelewi Mungu. Kujicheka, kujidharau wewe. Kuna vitu vingine nataka nikwambie Mungu atavifanya si kwa sababu ya wewe, atavifanya kwa ajili ya jina lake. Kwa sababu hata huyu Zekaria anapoendelea kubisha kubisha kubisha, bado maandiko yanatuonyesha nini? Bado Mungu alisema hutaona, yani akapigwa ile hali ya ububu na uziwi, akawa hapo. Watumishi wa Mungu, sasa tunaona malaika anamwendea Mariamu, anamweleza juu ya kwamba atakuwa mjamzito, lakini anamwambia kwake yeye aliyekuwa tasa sasa na ujauzito wa miezi 6. Fikiria ni kicheko cha namna gani. Nataka nirudie kusema tu kwamba anayeamua hatima yako sio mtu. Anayeamua hatima yako sio mzazi. Anayeamua hatima yako ni Mungu, na Mungu ana hatima yako. Kesho yako sivyo. Kwa hiyo maana yangu, kesho ya mtu haiko mikononi mwa mtu. Mungu akutengenezee kicheko. Mungu akufanyie kicheko. Bwana akufanyie kitu. Basi hebu tuangalie tena Zaburi. Mungu huwa anaziba vicheko. Tunamaliza, Mungu anafanyaje? Anaziba vicheko. Tuanzie kitabu kile cha Luka 18 mstari wa 39, alafu nisome na 43. 39, maandiko yanasema hivi: basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti na e mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 43, mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo wakamsifu Mungu. Bwana asifiwe. Tumeona kwamba Mungu huwa anaziba au anazima kicheko. Hapa kuna habari ya Bartimayo, mwana wa Timayo. Habari yake sio ngeni, wote tunaifahamu.
Aliuliza swali, mbona leo kuna umati mkubwa? Nafikiri leo kuna watu wengi ambao naona kuna umati mkubwa, lakini ninaomba sipati chochote. Wakasema kuna umati, Yesu anapita hapa. Aliposikia habari ya Yesu anapita, akasema ningekuwa na macho ningeruka nikamkimbilie Yesu, lakini sina macho. Akaanza tu kupiga kelele, akaanza kupiga kelele, anapiga kelele. Wakati anapiga kelele wakamnyamazisha. Wewe kwanza wewe ni watu wa laana. Mara nyingi katika kabila la Israeli walikuwa wanajua kuzaliwa na mapungufu ni laana. Au wakati mwingine mtu akiwa na maisha sio mazuri hampendi vizuri Mungu. Ila sio kwetu leo. Kigezo cha kumpenda Mungu hakitokani na mapungufu yako. Lakini sasa fikiria, huyu anapiga kelele, wakati anapiga kelele kwanza unamwona ni mtu aliyelaaniwa, wananyamazisha, lakini aliendelea. Wanacheka, wanadhihaki, lakini akasema chekeni mdhihaki, lakini nataka kilio changu kifike sikioni tu mwa Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivi, baada ya hapo Yesu akasema hivi, akauliza, jamani nasikia kelele, kuna nani? Akasema kuna kijitujitu fulani hapa kilizaliwa ovyo ovyo, wazazi wake sijui wana mikosi, sijui kuna mambo ya mikuko yao, sijui miko yao imewagomea huko, sasa kanapiga piga kelele pale. Yesu akasema muiteni. Aliposema muiteni, Biblia inasema ya kwamba akapata kuona. Wakati amepata kuona, maandiko yanasema hivi, alipoona naona huku akaanza kumfuata Yesu Kristo. Na wakati anamfuata Yesu Kristo, maandiko yanasema kwamba na watu wakaanza kumtukuza Mungu. Wale waliokuwa wanacheka sasa wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo nataka nikueleze hivi, Mungu ana uwezo wa kuziba kicheko cha adui na watesi wako. Ukisoma habari ya Sara, jinsi Mungu alivyoziba kinywa cha watesi wake. Ukisoma Biblia na ukisoma habari za Sara alipojifungua na kupata mtoto Isaka, kuna habari zingine hazijaelezwa, zinaelezwa tu ni summary, kwa sababu Biblia ingekuwa kubwa isiyotosheleza. Lakini watu walitoka pande mbalimbali, wengine kuja kutalii. Twende tukamwone mtoto wa utalii huyo. Unajua kuna wakati mwingine watu muujiza wa Mungu unaweza kusababisha kutembelewa. Watu wakawa wanakuja kuja, twende tukaone, twende tukaone. Kwa hiyo wengine wanatoka mpaka falme za huko, kama vile fikiria yule malkia wa Kushi alienda kuangalia hekima tu ya Sulemani. Je, wangapi waliokwenda kuona muujiza wa Isaka kuzaliwa? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mruhusu Mungu, ana uwezo wa kuziba au kuzima kicheko. Sasa tumalizie kwa Zaburi ya 126. Nafikiri ni mstari wa pili. Mwandishi anasema hivi, kwa sababu nianzie mstari wa kwanza, 126 kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari wetu wa muhimu ni ule mstari wa pili. Bwana aliwarejeza mateka wa Sayuni. Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo Bwana alipojaa, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ndimi zetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Haleluya. Tunaona hapo mwandishi anasema hivi, kuna wakati Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni, walikuwa wamechukuliwa huko mateka. Sasa walipowarejesha, ndipo anasema ya kwamba ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko. Watumishi wa Mungu, kumbe Mungu wetu ana uwezo wa kuzima. Anaposema kujaa kicheko, kumbuka huyu anayesema kinywa chetu kilijaa kicheko, ilikuwa ni wakati ambapo tunarudi sisi katika nchi ya kwetu. Fikiria hawa watu ndio waliokuwa wamepelekwa kwa kina Ahasuero huko, hawa waliokuwa wamepelekwa huko Babeli, akina Shadrach, Meshach na Abednego. Unazifahamu karaha zilizokuwepo huko, unafahamu changamoto zilizokuwepo kule. Hawa walionusurika kwa tanuru la moto ni hawa wangapi ambao walikufa? Walionusurika kwa tanuru kwenye tundu la simba ni Danieli. Wangapi ambao walifanyiwa vitendo?
Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingi vya ajabu. Sasa tumerudi katika nchi yetu, ametufanyia kicheko. Bwana akufanyie kicheko. Bwana ajaze kicheko ndani ya moyo wako. Jana Bwana afanye kicheko kwenye safari ya uchumi wako. Bwana afanye kicheko kwenye safari ya uponyaji wa afya yako. Mungu wetu ni Mungu wa pekee. Hebu tusimame. Mungu tu ndiye anayeweza kufuta kicheko, anayeweza kubadilisha kicheko, badala ya kudharauliwa ukawa mtu wa kuheshimiwa. Leo tuna habari hizi za ajabu, watu wanaonekana ni wakuu, lakini walivamiwa kwa vicheko na hiyo hali. Basi watumishi wa Mungu, kadiri Mungu alivyosema na wewe umwambie, lakini mwaka huu uwe miongoni mwa watu wale ambao Bwana atakufanyia kicheko. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema, E Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kuruhusu kicheko kije kwangu. Mimi mwenyewe nimejicheka na kujidharau na kujikatia tamaa, lakini mchana huu wa leo ninakuja mbele zako. Nisamehe kwa kujicheka. Ninakuja mbele zako. Badilisha kicheko changu. Mungu mtakatifu, ninakileta kicheko nilichochekwa na watesi wangu na maadui zangu, ninakileta kwako. Kumbe kicheko cha maadui na cha watesi wangu sio mwisho. Ninakuja mbele zako. Katika Zaburi ya 126 mstari wa 2, ninakuhitaji Bwana. Zima vicheko vyote, anzisha kicheko kipya kwenye afya yangu, anzisha kicheko kipya kwenye biashara yangu, anzisha kicheko kipya kwenye ndoa yangu, anzisha kicheko kipya katika kila ninachokifanya. Bwana, unifanye watu wacheke pamoja na mimi, watu wafurahi pamoja na mimi. Hebu sasa omba kule. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Ni asubuhi njema ya ajabu na ya pekee. Tunakushukuru kukupenda na kukufurahia Mungu wetu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa matendo yako makuu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Wewe ni mwaminifu na wa haki. Wewe ni baba yetu. Wewe ni nguvu yetu. Uaminifu wako ni mkuu, matendo yako yanatisha kama nini. Bwana, tunalicha na kulibariki jina lako. Wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana wa majeshi, wewe ni kila kitu. Ninatamka Bwana, anzisha kicheko ndani ya nyumba yako. Anzisha kicheko kwenye mradi wetu wa ujenzi. Anzisha kicheko kwenye kamati zetu za ujenzi. Anzisha kicheko kwenye kila eneo, maana wewe ni Mungu wetu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa neema yako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa jinsi ulivyo mwema. Asante kwa jinsi ulivyo mwaminifu. Na kurudishia heshima, adhama na utukufu, maana wewe ni mwema. Kupitia jina la Yesu Kristo, Baba yetu Mungu, tunafungulia kicheko, tunafungulia kicheko, tunafungulia furaha na amani. Asante Mungu wetu kwa uweza wako mkuu. Asante Mungu wetu kwa neema yako. Asante Mungu wetu kwa matendo yako makuu. Kupitia jina la Yesu Kristo, Baba Mungu, nimeomba nikiamini. Sote tuseme amen.